Uturuki imetoa amri za kuwafukuza kazi maafisa polisi zaidi ya 2,000 na mamia ya wanajeshi na wafanyakazi wa taasisi ya teknolojia ya mawasiliano wanaoshutumiwa kuhusika na jaribio la mapinduzi la mwezi uliopita. Waliofukuzwa kazi wameelezwa kuwa na uhusiano na kiongozi wa kidini wa Kituruki Fethullah Gulen anayeishi uhamishoni Marekani na anayeshutumiwa kupanga njama iliyoshindwa ya kuipindua serikali. Uamuzi wa kufuta watu kazi umechapishwa katika gazeti la serikali pamoja na taarifa kwamba Rais Recep Tayyip Erdogan sasa atakuwa na mamlaka ya kumteua mkuu wa majeshi. Wakati huo huo, wafungwa wapatao 38,000 waliohukumiwa kabla ya Julai mosi mwaka huu wameachiwa huru kutoka kwenye magereza ya Uturuki. Taarifa hiyo inakuja wakati kukiwa na ripoti kwamba jela za Uturuki zimejaa kwa kuwa na watu wengi ambao wamefungwa katika siku zilizopita kufuatia jaribio la mapinduzi.